Naam, kuhusiana hilo wacha nikupeleke moja kwa moja hadi katika eneo la Bonde la Ufa pale Eldoret ambapo tunajuzwa kwamba kuna uhaba wa mafuta, si pale peke yake. Kilio kilisambaa kwamba bei zimepanda, lakini sasa ati mafuta yamepotea. Kudaka, kunani?
Asante sana Lofty, jinsi unavyosema ni kwamba tangu asubuhi kumekuwa na foleni ndefu sana za watu hapa, wenye magari, wenye bodaboda pia wakisaka mafuta, na hadi sasa hawajafanikiwa. Ndugu, uliingia saa ngapi asubuhi kutafuta mafuta na hali iko vipi kwa sasa? Angalia kule juu.
Mimi nimeingia tangu asubuhi, nimekaa hapa, tumepanga laini hapo, kufika mahali mafuta ikaisha. Sasa bado tuko tu kwa laini, tunangojea mafuta, wanasema iko kwa njia, iko kwa njia. Sisi tuko tu hapa tunangojea.
Je, bei imepandishwa ama ni kama kawaida tu?
Bei hapa imekuwa imepandishwa, lita moja ni 150 sasa hii. Tena inafaa tungojee tuweke juu sasa hakuna njia nyingine. Ndio hiyo hivyo.
Basi Lofty, kando na huyo pia kuna mmoja hapa pia ambaye ataniambia mbona hali imekuwa namna gani tangu asubuhi, tangu aingie hapa, hali iko vipi? Ndugu, naitwaje na hali namna gani?
Kwa majina najulikana kama John. Nimeshinda hapa tangu saa 12 kwa hali ya kutatanisha mafuta. Kama sisi tumeumia sana, serikali ijaribu kuangalia, kwa sababu hii ndio kazi ya vijana. Kwa kawaida tumeumia sana, tumeathirika. Manake mapikipiki unavyoona msongamano umejaa hapa, na hii ndio kazi ya vijana. Kwa hivyo tumeumia sana, changamoto kubwa, serikali ijaribu kuangalia kushughulikia mambo ya mafuta.
Mnaambiwa shida ni gani hapa?
Shida tunayeambiwa ni ukosefu wa mafuta, na hiyo kwa kawaida ukiona magari imejaa hivi kweli watu wanaumia. Kwa kawaida serikali ijaribu kuangalia hiyo maneno, kwa mwananchi wa kawaida anaumia sana. Kama sisi wana bodaboda tumeumia sana, ndio kazi ya riziki ya kila siku, mapato tunapata hapa. Kwa hivyo kwa kawaida imesimama hapa tangu asubuhi saa 12, tunaumia sana. Jaribu tuangalie serikali kama inaweza, kweli tumeumia sana. Asante.
Ndugu, hii hali imeathiri namna gani kazi yako ya kawaida kila siku? Imeathiri namna gani kazi yako ya kawaida?
Hii hali imeathiri biashara ya pota, sekta ya pota kwa wingi, na sisi tungeomba serikali hata ni afadhali watupandishie bei, lakini mafuta ikue. Juu biashara zetu zimesimama na zimesimama kwa wingi. For example, mimi nimezunguka, nimeenda Huruma, nimeenda mpaka maili 9, nimeenda Langas, sijapata mafuta. Ndio maana nimekuja hapa hivi, tumeambiwa tungoje masaa kadhaa alafu tupate. Sasa tunaomba tu serikali at least itupatie mafuta juu mafuta ndio kila kitu.
Naam, basi Lofty, hivyo ndivyo hali ilivyo jinsi unavyoona wana bodaboda wamepiga foleni hapa, na sio hao peke yao, pia kuna pia watu wa magari pia ambao tangu asubuhi wamekuwa hapa wakijaribu kutafuta mafuta lakini hawajafanikiwa, na wanasema ikiendelea namna hii itaathiri biashara yao sana. Kwako Lofty, endelea kukujuza mengi zaidi kuhusu labda changamoto hii mafuta ya kukosa mafuta.